Yesu asifiwe. Na wanaweza kufanya mambo makubwa pasipo Yesu. Kwa hiyo furaha ya Kristo mbinguni ni kuona kanisa linaendelea kufanania na Kristo Yesu. Ngeuke jirani yako mwambie, dunia ikikutazama inamwona nani ndani yako? Kuna mambo kadhaa yanaweza kuonekana ndani ya mtu. Kuna dunia kukutazama ikamwona Mungu ndani yako, ikamwona, ikaona na reflect, inamwona Mungu ndani yako. Kuna dunia kukutazama ikaiona dunia ndani yako na ikawa comfortable na wewe kwa sababu inajiona ndani yako. Haleluya! Inajiona ndani yako, na ikimwona Mungu ndani yako inaweza kawa comfortable kwa sababu itajiona iko salama ndani yako na itakuja kuungana na wewe kwa sababu imempata Mungu wa amani. Ikimwona ama Mungu ndani yako itakuwa comfortable na wewe kwa sababu itakuwa salama, itakimbilia kwako na itasaidika. Lakini ikijiona ndani yako, dunia ikajiona ndani yako, itakuwa comfortable na wewe kwa maana kwamba utachukuliana nayo, lakini haitakuwa salama, haitajiona salama kwa sababu yenyewe imechoka. Haleluya, come on, haleluya. Lakini pia kuna dunia kukutazama ikakuona wewe ndani yako, ikakuona wewe, ikakuona wewe. Bwana asifiwe. Kuna watu kila kitu mimi, ubinafsi, si ndio? Ubinafsi, everything ni mimi. Wewe ni center ya maisha yako, unakuwa center ya maisha yako, na waliokuzunguka wanataka wawe chini ya himaya, unataka wawe chini ya himaya yako. Kwa hiyo kila anayekuona anakuona wewe ndani yako. Lakini kuna mwingine ameenda extra mile, mtu akimuona anaona shetani ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Anaona shetani nini ndani yake. Sasa hao ni watu wawili, ni ama awe ni mtu wa rohoni sana akuone katika jicho la ufunuo, au basi wewe umekuwa mbaya sana kwa viwango vya juu, kwa kiwango ambacho kila anayekuona anaona ubaya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jukumu tulilopewa na Kristo hapa duniani, kwa muda wowote ambao utakuwa nao hapa duniani, kuna wengine watakuwa na miaka mingi duniani kutokana na neema ya Mungu na wito wa Mungu ambao uko juu yao. Kuna wengine watakuwa na muda mfupi duniani kutokana na neema ya Mungu na wito wa Mungu ambao utakuwa juu yao. Kuna wengine wataishi miaka ya kati kutokana na wito wa Mungu na neema ya Mungu ulioko juu yake. Kwa muda ambao Mungu amekupa duniani, amekupa kuwepo duniani, dunia ikikutazama inamuona nani ndani yako? Ngeukie jirani yako, mwangalie usoni vizuri, mwangalie vizuri tu usoni kwa jicho la upole na la ustaarabu, alafu mwambie rafiki yangu na jirani yangu, dunia ikikutazama inamuona nani ndani yako? Wewe unamwakilisha nani? Amekwambia anamwakilisha nani? Kuna mwingine anasema sijui kwa kweli, sina uhakika mchungaji. Kuna mwingine anambia, mwingine anasema wakati mwingine nimsikie shetani mzima mzima ndani yangu. Kuna mwingine anasema sijui Mungu yupo yupo, kuna wakati namsikia, kuna wakati simsikii, bado sijaelewa. Anamalizia neno akisema sijielewi. Wangapi hawajielewi state walio nayo mpaka sasa hivi? Ngapi wanamsikia?